Na mtazamaji, sasa hivi Rais William Ruto amteua aliyekuwa waziri wa kirais mstaafu Uhuru Kenyatta katika wadhifa huu mkubwa serikalini. Rais William Ruto Alhamisi jioni amemteua katibu wa baraza la mawaziri la ustawishaji viwanda Adan Mohamed kama mkuu wa utekelezaji wa mikakati katika serikali yake, ambaye huyu alikuwa waziri wake Uhuru Kenyatta hapo awali. Wadhifa wa juu ambao unamweka katika usukani wa kuunda mpango wa maendeleo wa utawala katika maandalizi ya uchaguzi wa 2027. Katika agizo la utendaji nambari 1 la 2023, Rais Ruto ametangaza kuwa Mohamed Adan, ambaye amekuwa akihudumu katika baraza la washauri wa kiuchumi chini ya David Ndii, atahudumu chini ya afisi kuu ya rais, hasa wakati Rais William Ruto alipoanza safari rasmi nchini Marekani kukuza uhusiano wa kibiashara na mataifa ya kigeni. Adan Mohamed alitambulishwa kama waziri wa baraza la mawaziri kumradhi la biashara la Kenya.
Hii inakuja.
Kuja kama taarifa nzuri kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya William Ruto kuweza kumwenua na kumpatia nyadhifa ya juu mkaribu wake ambaye pia alikuwa waziri katika serikali yake ya Jubilee. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.